SHOMARI Kapombe, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwepo hapa na watoto na zoezi hili ambalo linafanyika siku hii ya leo?
Kwanza ni naweza kusema kwamba niko na furaha sana kuweza kuwa hapa kwa sababu niko hapa kama kioo cha jamii, niko hapa kama mfano kwa watoto wote waliokuwa hapa. Nipo hapa kuwafundisha watoto ili waweze kuwa, kwa sababu watoto wengine wana malengo ambayo wanayo ndani ya moyo wao. Kwa hiyo sisi kama sisi niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha njia na kuwapa moyo ili kuweza kufikia malengo yao. Lakini kitu kikubwa ambacho kabla sijawapa moyo kuwa kama Shomari Salum Kapombe, kikubwa ambacho nachowahusia ni kufanya vizuri katika masomo yao, then watakuja kuwa kama Kapombe.
Kipindi kile na wewe unaanza tunasema nini, kwanza mchakato wa kuwa mchezaji ama kuianza karia yako, ulikuwa unakutana na matukio kama hii ama wewe ilikuja tu vibu?
Wakati mimi naanza mchakato katika mpira haikuwa kama hivi, ilikuwa ni ngumu kidogo kuweza kuona vitu kama hivi, lakini leo hii naweza kusema kwamba naishukuru na naipongeza sana benki ya NMBC kwa sababu ya kukusanya watoto kama hivi, kwa sababu watoto mbalimbali wana vipaji lakini wanakosa chansi za kuenjoy au kufanya vitu kama hivi na wenzao. Kwa hiyo unakuta kipaji chake tu kinaishia kiko nyumbani mpaka baadaye atakapokuja kuonwa na watu wengine inakuwa ameshachelewa. Lakini kitendo kama hichi kinawafanya watoto pia wajisikie na waweze kupenda michezo.
Wakati unasalimiana na watoto hapa nilikuwa naona kuna muda ulikuwa unasimama muda mrefu unaongea nao. Nimegundua wewe ni mmoja wa wachezaji ambao wanapendwa sana na watoto. Wewe umeligundua hili?
Naweza kusema ni mwenyewe nimeligundua kwa sababu ya jina ambalo huwa naitwa. Kwa hiyo naona watoto wengi wanalipenda hilo jina, na ndio maana imekuwa kama wananipenda zaidi, na ndio maana nilikuwa nawapa kama changamoto au kama maswali tu kuweza kuwauliza watoto nayekutana naye, naweza kumuuliza unanijua mimi nani au naitwa nani? Kwa hiyo tukawa tunabadilishana hivyo. Kwanza mimi kama Shomari Salum Kapombe ndo naweza kusema kwamba wakati wetu sisi program kama hizi zilikuwa hakuna, na vile vile wazazi walikuwa hawapati wito kama huu na walikuwa ni wagumu kukubali wito kama huu, lakini nachoweza kuambia wazazi wote wapokee wito kama huu, kama wazazi waliotoa watoto wao katika siku hii ya leo, na wengine ambao hawajawaleta watoto wao hapa, basi waweze kupata fursa kama hii ya kuweza kuleta watoto wao kuweza kufurahia michezo na waweze kuwaweka mbele ili watoto wao waweze kupenda michezo.
Tutegemee kumuona mwanetu Esther naye akiwa kwenye upande huu.
Naweza kusema kwamba na mimi nitamleta kwa sababu isiwe mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha alafu mimi natakiwa niwe mfano mmoja wapo wa kuweza kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mtoto wangu ni mmoja atakayekuja kuwa mfano kwa wao.
Shomari, uwepo wa vituo vingi vya soka tofauti na zamani inaweza ikawa ni chachu ya kuchangia maendeleo ya soka Tanzania.
Naweza kusema kwamba sisi mwanzo tulikuwa tunakosa vituo vingi vya soka na ndio maana mpira wetu ulikuwa uko chini katika Tanzania, lakini sasa hivi sehemu mbalimbali unaona kuna vituo vingi vya michezo, na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia mazingira michezo nchini Tanzania na pia kwa ujumla nchi ya Tanzania inaweza kujulikana huko nchi za nje kwa sababu ya kupitia michezo. Kwa hiyo na imani kwamba jinsi vituo vitakavyozidi kuongezeka na imani kwamba michezo katika nchi ya Tanzania itakuwa mikubwa zaidi. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho naweza kusema kwamba watoto wote wanatakiwa waweke akili, mawazo kwanza katika masomo. Ule muda wa masomo utakapokwisha, ile muda ambao uliobaki nadhani utakuwa ni mzuri zaidi kuweza kushiriki katika michezo. Lakini ili waweze kufikia malengo na waweze kuwa wachezaji wakubwa zaidi ya Shomari Salum Kapombe, inatakiwa kikubwa cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana ambacho mtoto yoyote anatakiwa kuwa nacho. Na nidhamu haishii tu kusema kwamba kumsalimia mkubwa wako, hapana. Nidhamu ina vipengele vingi, ina nidhamu yani inakujenga wewe mwenyewe. Cha kwanza nidhamu Inatakiwa uheshimu kila mtu aliyekuwa mbele yako, awe mkubwa awe mdogo. Yoyote atakayekupa mawazo unabidi uyapokee, na wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuyaweza kuyaamua hayo mawazo kwamba ili je nilopewa ni zuri au ni baya. Na nidhamu pia inakufanya wewe mwenyewe kuonekana. Kwa mfano, ili uweze kuwa kioo cha jamii, ni lazima wewe mwenyewe uwe na nidhamu ya kwako wewe mwenyewe, kwa maana kwamba mazingira unayoishi yako vipi, na kwa ujumla ni maisha yako yote kwa ujumla nje ya uwanja yako vipi. Kwa hiyo naweza kusema ili uweze kuwa kama Shomari Salum Kapombe si rahisi, lakini naweza kusema njia kubwa ambayo inaweza kuwafanya watoto wakafika hapa na zaidi hapa ni nidhamu, hakuna kitu kingine.